Kwa elimu na maarifa fuatilia channel ya Muhammad Al-Baalawi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah wal amali bima fihi ridha. Fattaqullaha waraqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu wadhkuruhu wa la tansawhu washkuruhu wa la takfuruhu. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, tufahamu kuwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Kiislamu ndiyo dini iliyokamilika na ndiyo dini ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia katika kitabu chake kwa kusema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mloamini kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala Mola wenu haki ya kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije mkafa wala msije mkaondoka katika mgongo huu wa dunia isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu mliokamilika, Waislamu mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala imani ya kikweli kweli, kwa kufuata maamrisho yake yote na kwa kuacha makatazo yake yote. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu ndiyo dini yenye izza, Uislamu ndiyo dini yenye sharafu, na Uislamu ndiyo dini yenye tabia njema, yenye sifa njema kuliko dini zote zilizomo katika dunia hii. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, wa man yabtaghi ghaira al-islami dina, na yeyote yule ambaye atafuata ama kutafuta dini yeyote ambayo isiyokuwa dini ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, basi afahamu na amini kuwa dini hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hatoikubali, na matendo yote ambayo atayatenda yeye maadamu si Muislamu, basi matendo yake yatakuwa ni habaan manthura, hatokuwa na malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena si hilo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza kauli yake kwa kusema wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo ambaye atakuwa na dini isiyokuwa ya Kiislamu katika maisha ya akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara. Ndugu zangu wa Kiislamu, hasara ambayo ataipata mtu ambaye atafata dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi kwanza ni kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ataepushwa na kuwekwa mbali na pepo ya Allah, kisha Allah atamuingiza katika moto wa Jahannam na atakaa humo milele. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na moto. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu ni sharaf. Asili inavyotakiwa sisi Waislamu tuwe tunajifaharisha kwa kuwa sisi ni Waislamu. Lakini Waislamu wa leo, kwa sababu imani zetu ni dhaifu, Inafika wakati mtu anaona haya au anajisikia tabu hata kujinasibu kwamba yeye ni Muislamu. Waislamu tunaishi katika udhalili mkubwa. Allah anasema katika Qur'an, wala tahinu, na wala msijidogoshe mkajiona nyinyi kwamba ni watu wa chini, hamna thamani. Wala tahzanu, na wala msihuzunike mkaishi katika dunia hali ya kuwa mna huzuni. Kwa nini sisi kila siku Uislamu huu tunatawaliwa, tunaendeshwa? Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Lakini Allah anasema fahamuni kwamba nyinyi ndio watu wa juu kabisa, lakini pale ambapo mtamwamini Allah kikamilifu. Haya madhara yanayotokea Waislamu kila siku kupigwa vita, Uislamu kutokuwa na uhuru, kutoendelea, sababu kubwa ni kwamba sisi Waislamu hatujamwamini Allah kikamilifu. Na kumwamini Allah kikamilifu ni kufata maamrisho yake yote, lakini pia na kuacha makatazo yake yote. Sasa hili Waislamu wa leo hatuna. Tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, hatutekelezi maamrisho yake kikamilifu, na hii ndiyo sababu ya kwamba sisi tunaishi kwa udhalili. Lakini Allah anasema msijidogeshe wala msihuzunike, nyinyi ndio watu wa juu, lakini kwa sharti tu pale ambapo mtakapomwamini Allah kikamilifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu si dini ndogo na wala si dini ambayo haina thamani, bali Uislamu ni dini iliyokamilika zaidi katika ibada zake, ni dini iliyokamilika zaidi katika tabia zake, ni dini iliyokamilika zaidi katika muamalati zake. Hakuna jambo jema isipokuwa limeamrishwa katika Uislamu. Hakuna jambo lenye faida isipokuwa limeamrishwa katika Uislamu. Na hakuna jambo baya na lenye madhara isipokuwa Uislamu umeharamisha jambo hilo. Tofauti na dini nyingine zisizokuwa za Kiislamu, wanahalalisha mambo ambayo ndani yake yana madhara. Sasa hii ndiyo dini yenye thamani. Sasa hii ndiyo dini yenye haki, na hii ndiyo dini yenye sharaf na izza. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Dini zote zilizopo katika dunia hii Allah hatambui kwamba hizo ni dini za haki isipokuwa Uislamu. Hii ndiyo dini iliyokamilika na ndiyo dini ambayo anaitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, yaqulu Amirul Mu'minina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, sisi ni watu ambao Allah ametutukuza kupitia huu Uislamu. Kabla ya hapo tulikuwa ni watu majahil, kabla ya hapo ni watu ambao tulikuwa tunapigana vita kwa sababu za kipuuzi kabisa. Tulikuwa tunaua watoto wetu hali ya kuwa wako hai. Kabla ya hapo sisi tulikuwa ni wanywa pombe, lakini Allah akauleta Uislamu na kututukuza. Baada ya hapo tukawa ni watu wenye sharaf na ni watu wenye kuheshimika katika dunia hii. Famahma talabna al-izzata bighairihi, wakati wowote ambao tutatafuta utukufu, tutatafuta vyeo katika dini ambazo si Uislamu, adhallana Allah, basi wakati huo tukifanya tu kitu hicho Allah atatudhalilisha. Na haya ndo ambayo tunaishi nayo Waislamu wa zama leo, kwa sababu tunatafuta sharafu kwa dini nyingine, kwa sababu tunatafuta vyeo kwa wasiokuwa Waislamu, ndio maana tunaishi katika udhalili huu. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna Waislamu hivi sasa au kundi la Waislamu wanasherehekea sherehe ambazo sisi Waislamu hazituhusu. Kuna Waislamu hivi sasa wamefanya maandalizi kwa ajili ya kusherehekea Christmas, na hili jambo si halali katika Uislamu. Ni haramu kwa Muislamu kushiriki kwa njia yoyote ile katika sherehe ambazo si za Kiislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika watu ambao wana wivu basi ni makafiri.
Sisi tunavaa tu mfano mavazi yoyote hayana asili katika Uislamu, lakini ukitaka jua kwamba makafiri wana wivu kwa dini yao, mtafute kafiri umwambie avae hii kofia ambazo sisi tunavaa, tunaona ni vazi la kawaida tu. Mpe siku ya Jumapili mwambie vaa ili nenda nalo kanisani, wallahi mtapigana, lakini havai. Kwa sababu gani? Wanajua thamani ya dini yao, kwa sababu wana wivu, wanahisi uchungu kwa dini yao. Lakini Waislamu wa zama za leo hatuko hivyo. Hivi sasa kuna Waislamu tayari wameshakatia nguo za sikukuu ya Christmas watoto wao, wake zao, na wanafanya maandalizi mbalimbali. Kwa hali hii hatuwezi kupata utukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin. Utukufu siku zote upo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa mtume wake na kwa nani? Kwa waumini. Walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini hawa wanafiki hawalitambui jambo hili kwamba utukufu upo kwetu sisi, na kwa sababu hii ndio wanakwenda kushereheka katika sherehe ambazo hazina asili katika Uislamu. Ndugu wa Kiislamu, hizi ni sherehe za kiongo, hizi ni sherehe za michongo, hazina asili kabisa. Biblia inakataa kwamba Yesu hakuzaliwa katika tarehe 25 Disemba. Qur'ani inapinga jambo hilo, historia inapinga jambo hilo. Lakini wao wanabubika bubika mambo yao kwa sababu dini yao ni ya kuungaunga na sisi tunafata. Muislamu mwenzangu, kijana mwenzangu, fahamu na uweke katika moyo wako kwamba kushiriki kwa hali yoyote katika sherehe za Christmas ni haram, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza katika jambo hili. Nafani Allahu wa iyyakum bihadi kitabi aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Christmas haituhusu na wala haina asili kwetu sisi hata kwa wao. Ni sherehe ya kiongo, ni sherehe ya michongo. Ni juu ya kila Muislamu kukaa mbali na jambo hili, lakini pia kumtahadharisha jamaa yake, jirani yake juu ya jambo hili. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah ndo mjuzi wa kila kitu, na yeye ametuweka wazi katika Qur'ani kwa kusema walan tardha anka alyahudu wala naswara hatta tattabi'a millatahum, hawatokuwa radhi Mayahudi, hawa Mayahudi hawatoridhika, wala naswara, wale wa Kristo hawatokuwa radhi, hatta tattabi'a millatahum, mpaka pale ambapo nyinyi mtafata mila zao, pale ambapo mtafata dini zao, wao ndo wataridhika na kuona basi sasa tumewaweza. Lakini Allah anamwambia Muhammad, qul inna hudallahi huwal huda, sema na uambie Waislamu, uambie waumini kwamba uongofu wa Allah ndio uongofu wa kweli, hakuna uongofu mwingine. Ukitafuta uongofu mwingine unajitafutia matatizo, na ile heshima ya Uislamu na iza na sharaf unaipoteza. Hakuna uongofu wa kweli isipokuwa katika Uislamu. Qul inna hudallahi huwal huda, sema hakika ya uongofu wa Allah ndio uongofu wa kweli, ndio uongofu uliokamilika. Wala inittabata ahwaahum, lakini ukifata matamanio yao. Angalia Allah alivyosema, hakusema wala inittabata adiyanahum au dinahum, amesema wala inittabata ahwaahum, Endapo utayafata matamanio yao, kwa maana hawa hawana dini, ni matamanio tu, ni watu walikaa kutokana na utashi wao, matamanio yao, labda kwa mali walizonao, wakasema wacha tutunge dini ambayo inaitwa Ukristo. Hawana dini, na ndio maana Allah hakusema wala inittabata adyanahum, endapo utafata dini zao, kwa sababu angesema hivi angekuwa tayari ameshakiri kwamba Ukristo ni dini, lakini kasema wala inittabata ahwaahum, endapo utayafata matamanio yao, kwa sababu hawana dini. Min ba'di ma jaaka minal ilmi, baada ya pale wewe kukufikia elimu ya kweli kwamba hii si dini na dini ya haki ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaka minallahi min waliyin wala nasir, basi tambua yeyote ambaye atafata matamanio ya hawa akasherehekea Christmas, akashereheka sherehe nyingine ambazo hazina asili katika Uislamu, basi atambue hatokuwa na kiongozi wa kumtetea siku ya Kiyama, wala hatokuwa na mtu wa kumnusuru. Hana mtetezi, afahamu kwamba yeye mafikio yake ni katika Jahannam. Tumwombe Allah atulinde na Jahannam. Ndugu wa Kiislamu, cha kushika ni kwamba kushereheka sherehe yote ambayo haimo katika Uislamu ni haramu, na sherehe ambazo zimeruhusiwa katika Uislamu ni mbili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliwakuta wa makafiri Mayahudi wakiwa na sherehe mbalimbali, lakini akazifuta zote akaacha sherehe mbili ambazo ni Eidul Adha na Eidul Fitr. Hizi ndo sherehe ambazo tunatakiwa tusherehekee Waislamu, lakini hizi sikukuu nyingine za michongo hazituhusu Waislamu, na tutakwenda kuulizwa hali ya kuwa wao hawana uhakika sherehe hii wameipata wapi. Jibu hilo tutalipata mimi na wewe. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumuogope Allah na tufahamu kwamba sisi Christmas haituhusu. Usije ukawakatia watoto wako nguo za sikukuu, na wala usije ukamsaidia kafiri, hata kama ni jirani yako, hata kile chombo cha kwenda kupakulia chakula kwa ajili ya sherehe hii ya Christmas. Hutakiwi ushiriki kwa hali yoyote. Kama ni jirani yako atabaki kuwa jirani yako, mtashirikiana katika mambo mengine, lakini katika sherehe wewe hutakiwi ushiriki, kwa sababu unaposhiriki ni kama kwamba unaunga mkono jambo hili ya kwamba jambo hili ni sahihi bana, jambo hili ni la kweli, na hii hakuna katika Uislamu. Sherehe zetu ni mbili, idi zetu ni mbili. Zikifika idi hizo tutashereheka kwa vile kadri ya mtu uwezo wake, lakini kwa kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala azitoharishe amali zetu ziepukane na ria. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا